Kibena, nipelekee madaftari yangu shuleni. Naenda mara moja kushoot filamu yangu.
Koba, hapana.
Mara moja tu, afu baadaye nitakuja darasani.
Unajua utachelewa kipindi cha hisabati. Ungeenda tu kesho, ni sikukuu.
Sichelewi Kibena. Natumia dakika chache tu.
Utakuwa nyuma kimasomo Koba, na ni rahisi kufeli.
Kibena unachekesha. Yaani muhula huu unataka kupata 100 ya 100 masomo yote?
Jamani, hii filamu ni muhimu sana na inabidi ishe leo. Lakini nitawahi darasani kabla mwalimu hajaingia.
Nenda tu Koba, ukichelewa nitakuelekeza.
Thubutu, Kibena atanielekeza. Mimi mwenyewe nataka kupata 100 kwa 100 mwenzio.
He, mtihani? Mbona hatujaambiwa? Ningejiandaa.
Haya watoto, nimewapa hili jaribio kuwasaidia kufahamu mnajua nini na wapi mnahitaji kujifunza zaidi.
Hata sitaki kuona mtihani wangu.
He! Makubwa mpaka Kibena amefeli. Yaani Kiduchu, wewe umepata ngapi?
Kiduchu, wewe umepata ngapi? Umepata 100 ya 100.
He!
Koba, wenzio wamefanya mtihani halafu wewe ukuwepo, kwa hiyo umepata 0. Yaani darasa zima hakuna hata mmoja aliyevuka 25 ya 100, kasoro mmoja tu.
Hukutuambia mapema.
Hatukujiandaa.
Da! Tena ilikuwa rahisi huu. Ningeufanya ningepata 100 ya 100.
Tungejua kutakuwa na mtihani, tungesoma hizi hesabu.
Kwa hiyo mnasoma mkiwa na mtihani tu.
Ndiyo. Sisi tunasoma ili tufaulu mtihani tu, au?
Haya basi, sasa nitawapa zoezi lingine ambalo litaongezea marks.
Da, fadhali bwana.
Haya, zoezi lenyewe ni hili. Nataka kila mmoja wenu awasilishe mada juu ya kusudi la kusoma hisabati. Na hilo kusudi liwe zaidi ya kufaulu mtihani, maana hiyo sababu haitawafikisha mbali. Fikiri kwa makini kwa nini hisabati ni muhimu katika maisha yako. Kesho ni sikukuu, itumieni hiyo siku vizuri kufanya kazi na mtaiwasilisha kesho kutwa kwenye kipindi cha hisabati. Kila mmoja atawasilisha kwa dakika moja tu. Mmesikia eh?
Sasa kusudi langu ni lipi?
Mwalimu, naweza kuwasilisha kusudi langu sasa hivi?
Wote mtawasilisha Ijumaa.
Na hili ndio kusudi langu la kusoma hisabati.
Jamani, hongereni sana. Mmewasilisha mada zenu vizuri. Mnajua mimi nilisoma hisabati ili niwe mwalimu, niwafundishe wengine waitumie maishani.
Ni kweli nimejifunza kusoma saa.
Kuhesabu hela.
Na jinsi ya kugawanya keki kwa usawa. Lakini lazima kipande changu kiwe kikubwa zaidi.
Mwalimu Molota, mimi nilijua unafundisha hisabati kwa sababu ni kazi yako.
Ndiyo, ni kazi yangu, lakini kwa kufanya kazi hii natimiza kusudi langu la maisha la kuwasaidia watu ili waweze kujisaidia wenyewe. Kama nyinyi tu mnavyojifunza hisabati ili muweze kutimiza ndoto kubwa zaidi.
Ehe, ndiyo.
Kweli?
Kibena, unataka kutuambia kuhusu kusudi lako la kusoma hisabati?
Ndiyo mwalimu. Sijui nataka kuwa nani nikiwa mkubwa, lakini kusudi langu la kusoma hisabati ni ili niweze kutatua matatizo na kuwasaidia watu kwa kutumia hisabati, kama kujua ukubwa wa eneo la ukuta ili nijue rangi ngapi zinahitajika, na kuwasaidia panya kuhama kutoka kwenye shamba la Mzee Kigo na kwenda kwenye kijiji kizuri zaidi, kutoa mpira kisimani, kumsaidia rafiki kutafuta muujiza, na hata kuwasaidia wenzangu kutambua kusudi lao. Najitahidi kusoma hisabati na masomo mengine kwa bidii kwa sababu naona kuishi maisha ya kusudi ni safari. Inawezekana sijui kusudi langu sasa hivi au ninapoelekea, Inaweza ikawa mchana au miaka 20 baadaye.
Vizuri sana Kibena na darasa zima. Ni vizuri kuwa na makusudio madogo madogo kwa kila somo au kwa kila jambo unalolifanya. Ni vizuri kusoma masomo yote na sio vibaya kubadilisha malengo yako au kutojua unataka kuwa nani. Kila mmoja wenu anastahili kupata 100 kwenye hili zoezi.
Lakini sasa hivi alama sio kitu muhimu.
Kitu muhimu ni kujifunza. Tunasoma kuelewa.
Kweli, na kujifunza ni muhimu sana kuliko max.
Pole mama. Mama, tumekuletea vyakula vingi hivyo, ukila utapona haraka.
Soda tamu na askrimu ya ukweli.
Hebu wekeni hivyo vyakula mbali na mama yenu. Hivi ndo vyakula ambavyo vimemsababisha aumwe.
Kweli?
Ndiyo, mama yenu ana kisukari.
Kisukari kinasababishwa kwa kula sukari nyingi, si ndio eh?
Ndiyo, sukari nyingi kwenye damu. Ukila sukari nyingi kupitia vyakula vyenye sukari, soda na hata kuongeza sukari nyingi kwenye chai, mwili wako unalazimika kufanya kazi mara mbili zaidi kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu yako. Baada ya muda, mwili wako utashindwa kudhibiti kabisa. Hapo ndipo unapata kisukari. Kuna watu ambao miili yao kawaida haiwezi kudhibiti sukari kwenye damu. Lakini watu wengi wanakula milo mibaya na hawafanyi mazoezi, vitu ambavyo vinawafanya wapate kisukari.
Usijali mama, mimi nimekuletea hii.
Hata hiki pia sio kizuri kwa mama.
Lakini daktari, umesema kisukari kinasababishwa kwa kula sukari nyingi. Chips hazina sukari, zina chumvi. Pia viazi vipo kwenye kundi la vyakula vya wanga, vinatupa nguvu.
Sawa kabisa. Mwili unahitaji wanga ili kupata nguvu. Lakini viazi vinapokuwa chipsi vinawekwa kwenye mafuta mengi na kuwekewa chumvi. Mwili unahitaji kiasi kidogo tu cha chumvi na mafuta.
Ah, kwa sababu ukivila sana utakuwa mnene.
Ndiyo, hiyo pia inaweza kutokea. Lakini pia inasababisha madhara ndani ya mwili. Ukila mafuta mengi, mwili wako unatengeneza lehemu ya ziada.
Daktari, unahitajika wodi namba 3.
Kuna kazi natakiwa kufanya. Mama Chimo, nina uhakika kabisa upo kwenye mikono salama ya hawa vijana machachari.
Na kuahidi hatutampa mama sukari nyingi, chumvi au mafuta kuanzia leo. Na wanga takula kidogo tu.
Mama, utapata mlo wenye afya ambao hujawahi kuona.
Na mlo wenye afya hufurahisha mwili.
2500, shilingi 3000 za Kokotoa.
Wow, wazazi wenu wamewapa pesa zote hizi?
We, wanipe bure.
Tumeifanyia kazi.
Tumebeba kuni
na kufua nguo
na kung'oa magugu. Haikuwa rahisi. Bado nahisi uchofu mpaka leo.
Lakini unajua kitu, kufanya kazi kupata kipato haikuwa kazi rahisi, lakini inafurahisha kutokupewa kitu bure. Nimeipenda.
Mimi pia.
Sawa, msinilipe sasa hivi. Nahitaji kufanya kazi yangu ili niweze kupata kipato changu kwa kuwashonea hizo nguo.
Sasa ni muda wa kutumia mapato yetu kupata nguo zetu.
Ah, muda muafaka. Mnazionaje?
Wow, zimetoka vizuri.
Nadhani umeshaifanyia kazi hii 3000.
Subirini, hamtaki kuzijaribu kwanza?
Tumependeza.
Yaani lazima tushinde haya mashindano.
Hatutashinda kama tukichelewa. Haya, twendeni basi.
Wanamaliza lini Karabati vyoo vya kike jamani. Nimechoka kutembea mpaka vyoo vya sekondari, maana viko mbali. Nakuja, msiniache.
Inabidi tukafuatilie kujua kinachoendelea. Bwana fundi, samahani, kuna mpango gani wa kuanza kujenga vyoo vyetu?
Nimekuwa nikisubiri jamaa mwingine aje siku nzima. Nitajiumiza mgongo nikibeba haya matofali peke yangu. Siwezi nikajenga mwenyewe.
Na mimi siwezi kuendelea kuchelewa darasani kwa sababu inanibidi nitembee mpaka kule ili nitumie choo.
Inaonekana ni hali nyingine yenye hasara tupu. Labda tunaweza badili matokeo. Tukikusaidia kujenga je?
Nitakuwa nimepata msaada wa kukamilisha kazi.
Na vyoo vyetu vitakuwa karibu.
Hiyo ni faida tupu, tumsaidie.
Kuna tatizo?
Inabidi niamue kuta za mbele na za nyuma ziwe za ukubwa gani. Nina matofali 24 kwa kila kuta.
Tayari unajua ukubwa wa kuta, si matofali 24?
Hili ni eneo la ukuta, ila hainijulishi niweke matofali mangapi kwa upana na matofali mangapi kwa urefu.
Urefu na upana. Nakumbuka tulifundishwa darasani.
Eneo ni urefu
Urefu mara upana. Kwa hiyo matofali ya urefu mara matofali ya upana inabidi tupate 24.
Sawa kabisa.
4 mara 6 ni 24. Kwa hiyo tunaweza kujenga upana wa matofali 4 na urefu wa matofali 6. Ngoja tujaribu.
Kila choo kitakuwa na upana wa matofali mawili. Kwa hiyo tutakuwa na choo kimoja hapa na choo kingine hapa.
Vyoo viwili tu ni vichache sana. Itakuwaje kama wewe na Kiduchu mtakuwa mnavitumia? Bado mimi itabidi niende sehemu nyingine.
Lakini tuna matofali 24 tu. Na 4 mara 6 ni 24.
24, lakini 8 mara 3 ni 24 pia. Tuweke upana wa matofali 8 na urefu wa matofali 3.
Tukifanya hivyo tunapata 1, 2, 3, 4, vyoo vinne.
Ewa, vyoo vya kutosha kwa kila mtu.
Labda kwa upana, lakini sio kwa urefu. Vitakuwa vifupi sana. Kichwa changu kitakuwa kinaonekana. Haitafaa kabisa, inabidi viwe virefu zaidi. Tufanye kama hicho cha kwanza.
Havitatosha. Tunahitaji vyoo vinne. Usisahau tunahitaji vyoo safi pia, Kiduchu. Vyoo vikubwa vitatupa nafasi ya kujenga bomba, kuweka ndoo ya taka
Na urefu wa kutosha kwa sisi wenye nywele ndefu. Vyoo viwili vinatosha.
Haya, hatuwezi kufanya vyote. Kiduchu anataka vyoo virefu, Amani anataka vyoo vipana. Na wote wawili mna sababu nzuri. Ni kawaida. Mara nyingi kazi za watu wengi huja na kila mtu kutaka anachokitaka yeye. Kwa hiyo huwa tunajadiliana mpaka tufikie suluhisho ambalo kila mtu atapata kidogo cha anachotaka na anampa mwenzake kidogo pia. Tumeshajua kila mtu anataka nini. Sasa mpo tayari kutoa nini?
Mimi natamani kweli vyoo vinne, ila kupata vyoo vitatu sio mbaya pia.
Na mimi nataka viwe virefu ili watu wa nje wasinione. Hata ikitokea nikaongezeka urefu mwakani. Ila vikifika mpaka hapa walau nitakubali.
Tunaweza kufanya hivyo kama wote mpo tayari kupunguza tofali moja kutoka kwenye upana na urefu mnaotaka. Tunaweza kutumia matofali 6 kwa upana na matofali 4 kwa urefu. 6 mara 4 nayo ni 24.
Haya yalikuwa majadiliano mazuri sana. Sasa wote mmeshakubaliana?
He, vimekamilika. Imekuwaje vikaisha haraka?
Hawa watoto wamekuwa wakinisaidia kila wakipata muda.
Kazi nzuri sana watoto. Mmenifurahisha sana. Lakini kwa nini mmetaka kusaidia kujenga?
Kuna siku nilichelewa darasani kwa sababu ilinibidi nitembee mpaka shule ya sekondari ya Kokotoa. Ikabidi niandike insha kama adhabu.
Ah, nisamee Amani, sikujua. Mara nyingi tunajisahau, tunajali zaidi tunachokifundisha, mpaka tunasahau kujali na mahitaji ya wanafunzi wetu. Haikuwa sawa kutokuwapa njia mbadala. Ila mmeonyesha mnajua kutatua matatizo kweli kweli, na mna nguvu. Haya matofali ni makubwa. Naweza ingia?
Nyumbani kwa Anti Mema?
Ndiyo, nikusaidiaje? Ndo mimi.
Oh, shikamoo. Mimi naitwa Kibena. Nimetoka kwa Mzee Kigo sasa hivi. Tulikuwa tunaongelea kuhusu kilimo na akaniambia nije nikutembelee.
Aha, Mzee Kigo, anaendeleaje?
Mzima tu, anakusalimia.
Karibu, njoo kae. Kuna nini?
Nimeshawahi kuona mahali vile, lakini sikumbuki wapi nilikuona.
Kweli? Sijui utakuwa umeniona wapi. Ehe, kitu gani kuhusu kilimo ambacho Mzee Kigo amekuagiza kwangu?
Unajua? Nini hicho?
Trekta!
Ni nini? Kuna kelele, labda tu.
Trekta!
Kilikuwa nini?
Trekta langu. Haujawahi kuliona? Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo? Njoo ulione.
Du! Sikujua kama kuna vitu vyote hivi huku nyuma.
Umeona? Huwa napenda kupaita kabustani kangu kasiri.
Sikujua kama teknolojia inaweza kutumika kwenye kilimo.
Mbona hii kidogo sana? Kuna maendeleo makubwa sana siku hizi. Siku hizi kuna mashine ambazo zinaweza kupanda, kumwagilia na hata kuvuna mazao kwa ajili yako. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuiamuru, yenyewe inafanya kazi kirahisi tu. Kwa hiyo wakulima wanaweza kujihusisha na teknolojia pia. Muda si mrefu na mimi nitaanza kuvitumia.
Mpaka raha. Lile ndo trekta?
Ndiyo.
Linafanya nini?
Mambo mengi kweli. Ninalitumia kupanda, kulima, kusawazisha shamba, kuchanganya udongo na mbolea na kazi nyingine kama hizo.
Kweli? Linaweza kufanya yote hayo?
Ndiyo, linafanya kazi ya ukulima iwe rahisi kweli.
Aha, ndio maana Mzee Kigo kanambia nije. Wewe kwa nini uliamua kulinunua?
Yaani, si unaona jinsi eneo langu lilivyo kubwa? Ilikuwa inanichukua muda mrefu sana kumaliza kazi. Eneo langu lina hekari 30. Ilikuwa inanichukua siku 60 kumaliza kazi. Unajua nilikuwa nalima hekari ngapi kwa siku?
Hiyo itakuwa 30 ukigawanya na 60. Nusu. Kwa hiyo ulikuwa unalima nusu hekari kwa siku?
Sawa kabisa. Hivyo ilikuwa inaathiri biashara yangu. Mwanzoni niliajiri watu 4 wanisaidie. Kwa hiyo tulikuwa watu 5 tunalima hili shamba. Unajua ilikuwa inachukua muda gani kumaliza?
Sijui.
Sawa, unajua nini mpaka sasa?
Kwamba wewe ulikuwa unalima nusu hekari kwa siku.
Ehe, kwa hiyo kama tuna watu 5, wote wanalima nusu hekari kwa siku moja, je, itatuchukua siku ngapi kumaliza hekari 30? Hebu tuandike. Tuweke idadi ya watu hapa, ukubwa wa shamba hapa, na idadi ya siku wanazotumia kulima hapa. Sasa, kama mtu mmoja anaweza kulima nusu hekari kwa siku moja, watu 5 watalima hekari 30 kwa siku ngapi?
Aljebra, tumejifunza shuleni jana. Mwalimu Morota alituambia tukokotoe hivi. 1 mara 30 mara 1 itakuwa sawa na 5 mara 0.5 mara x. Hivyo itakuwa 30 ni sawa na 2.5x. Kupata thamani ya x tunagawanya 2.5 kila upande. Kwa hiyo hii inaisha na kubaki x na 30 kugawanya na 2.5 ni 12.
Ndiyo, umetumia ubongo wako Kibena. Unanikumbusha enzi zangu za shule.
Na wewe ulisoma pia?
Ndiyo, nina shahada ya umahiri ya kilimo na shahada ya umahiri ya uhandisi pia.
He!
Mbona unashangaa?
Nilifikiri.
Sasa trakta linatumia siku 2 tu kulima hili eneo lote.
Usiniambie.
Ndiyo, na cha ziada ni kwamba hauhitaji kuwa nje kwenye jua kali. Unakuwa unafurahia kuendesha trekta huku kazi ikiendelea.
Kumbe hata wewe hupendi kupigwa na jua eh?
Wala sijali. Muda mwingine ninatumia jembe langu kulima na naenda kuchota maji kujikumbushia enzi za zamani, hata kama watoto wakinishangaa na kunitania nikiwa nafanya hivyo.
Nilijua tu nimeshawahi kukuona mahali. Wewe ndio ulikuwa umebeba maji siku ile. Samahani.
Usijali, nguo chafu zinamaanisha ninafanya kazi kwa bidii, kama vile wewe unavyoweka bidii kwenye masomo yako.
Asante sana Anti Mema.
Karibu.
Kwa heri.
Subiri, hukuniambia kwa nini Mzee Kigo alikutuma kwangu. Haya bwana.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!